Heyo hiyo, mambo vipi mfuji yetu wa Fetty Media? I hope uko good kabisa, uko poa wherever you are, tunakupenda sana Fetty Media. Na kitu ambacho tunakuomba ukifanye kama kushow love, kama sisi ambavyo tuna show love kwenu, ni kutuma links kwa mashikaji, majirani, rafiki yako wa karibu ambaye unadhani huyu ana deserve kupata habari nzuri za kumburudisha sehemu yote atakapokuwepo. Either awe na familia awe na nani, anakuwa yuko free kuzipata habari hizo au kufurahia habari zetu kutoka Fetty Media. So cha msingi mtumie linki naye, akishatumia linki hapo, afuate hatua hizi ambazo nakwenda kuzitaja sasa hivi. Na hata kwa yule ambaye bado hujasubscribe na wewe ni mgeni pia, fuata hatua hizi moja kwa moja ili kukufanya kwa mda wetu mzuri kabisa wa Fetty Media. Cha msingi tu ni kwenda kule YouTube kwenye akaunti yetu and then subscribe there. Aha, turn on notification. Yeah, hapo unakuwa umeshajikamilisha kwa wewe kuwa member wa Fetty Media na utakuwa ready kupata habari zetu popote muda wowote ule ambao tunaachia habari zetu, wewe unakuwa unazipata barabara kabisa bila kustruggle kabisa kabisa kabisa. So kitu cha msingi fanya hivyo, zingatia hivyo, utakuwa mmoja au kati ya watu ambao ni members wa Fetty Media. Niko na mwenzangu JR Austin na leo kuna habari ambayo tumekuletea kidogo ambayo iko kiutofauti kidogo. Kwa as you know, Fetty Media we are not the same always. Tuko tofauti, tunaenda hivi, tunacheza vile, kwa hatutabiriki, tunakuja na lipi mjini. Cha msingi tufuatilie, utapata kutuelewa sisi ni watu wa aina gani. Unaona, kila mtu afanya habari, lakini habari ya Fetty Media kidogo iko high, iko juu. Okay. Habari ambayo tumekuletea leo ni habari ambayo inamuhusu msanii mkubwa sana ambaye alikuwa amepata umaarufu wake since yuko young, watu wakapendezewa naye. Si mwingine bali ni Aslay. Kikweli ukimzungumzia Aslay ni msanii ambaye amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri toka yuko anaanza mziki wake kipindi hicho, naenda kusema kwa mama hapa na pale, baby nataka nikuoe na nini. Yani ni msanii ambaye alikuwa amefanya au mambo makubwa na alikuwa ametengeneza jina lake since he was a young boy. Umeona? Kwa hiyo leo tumekusogezeni habari yake ambayo inamuhusu yeye, ile hatihati au vuguvugu ya kwenda record label kubwa sana nchini Tanzania. Hapa ninazungumzia WCB. Tumekuleteni leo sasa. Kwa cha msingi tuende na sisi moja kwa moja mpaka tutapokuwa tunaagana tukisema bye pale, tutakuwa umetupata vivyo kuhusiana na habari hii ya msanii huyu kipenzi cha wengi, Dogo Aslay kama alivyokuwa anajiita huko zamani, lakini sasa hivi anafanyika kwa Aslay tu sababu ni mtu mzima na ni baba mwenye familia ya watoto kama mmoja sio wawili. Bwana, habari yako?
Sawa sawa, kwema.
Kwema kwema kabisa. Kwa majina unafahamika nani?
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mchambuzi wa habari hapa Fetty Media. Pamoja tunadili na masuala ya burudani pamoja na mikasa, lakini nimkumbushe kwa yule ambaye anataka kujiunga na familia hii ya Fetty Media, ata subscribe, atabonyeza alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia asisahau pia Instagram tunafahamika kama Fetty Media, kitu follow atakuwa umetisha kinoma noma. Yeah.
Mambo yanaendeje huko street? Nikizungumzia mambo yanaenda vipi, masuala ya maisha tu ya kawaida. Platform is mambo ya entertainment.
Maisha Mungu anasaidia, tunaishi na michongo imekaa sawa, tunasongesha. Yeah.
Nasongesha tu vipi?
Yeah, tunalisongesha.
Basi tuseme alhamdulillah kwa wenzetu Waislamu na tumshukuru Mungu pia kwa hayo maisha ambayo tunaishi, kwa sababu kuna wengine bana wanawish kuishi maisha ambayo tunaishi. Alright. Wacha tukupeleke moja kwa moja kwenye habari ambayo inamhusu huyu msanii pendwa kabisa. Bwana JR Austin, unadhani kipi ambacho kimemfanya mpaka leo kesho Aslay kupendwa na wasanii wenzie na pia hata fan wake ambao wanamfuatilia?
Ni kujituma na pia kipaji. Kipaji kinachangia kwa sababu unaweza ukawa unajituma lakini huna kipaji, inakuwa sasa na bure. Kwa hiyo vyote anavyo Aslay, na ndio maana unaweza kuona Aslay akipanda jukwani anawaimbisha watu, yani yeye hangaiki kuimba ila watu ndio wanaimba. Sasa hapo mpaka unajiuliza hii show anapiga mashabiki, anapiga msanii. Uone hicho ni kipaji kikubwa sana, ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Tumeona ndugu yetu huyu ameanza safari yake toka yuko mdogo, na watu kama kina Babu Tale, kina Saidi Fella waliona kipaji chake since he was a little boy mpaka sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa kweli.
Saidi Fella.
Hapo kati bwana tulimwona amekaa kimya kabisa almost miaka miwili kama sio miaka mitatu. Alikuwa hajaonekana kabisa katika industry hii au upande huu wa Bongo Flava akitoa ngoma wala mapicha picha kuposti haya kuwepoge.
Watu wakaanza kusema haya yote ni maandalizi ya msanii huyu pendwa kabisa kwenda WCB. Tumekaa tumekaa tumekaa, miaka imezidi kwenda, tumeona amerudi. Ehe, amerudi na nyimbo yake ambayo amerudi, amemshirikisha msanii huyu mkubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania, Harmonize. Sasa watu wakajiuliza, zile hatihati zilizokuwa nasikia bana, huyu mtu mzima kwenda kusainiwa WCB zimeishia wapi? Wana maswali hayo kwa sasa. Wewe unadhani kwa nini Aslay alikuwa yani alikuwa ni mmoja ya msanii ambao watu walikuwa wana imagine kwamba huyu lazima atakwenda WCB?
Mara ya kwanza watu walifikiria hivyo kwa sababu na nishaisikia tetesi za mtaa kwamba Diamond ashai kumhitaji Aslay pale WCB. Lakini mwaka 2021 kuna tetesi pia zikaja kwamba Aslay anaenda wapi Konde Gang. Ushaona kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Ya mtandaoni kote zilizagaa Aslay Konde Gang, Aslay Konde Gang. Kwa hiyo watu wengi wakajua hivyo Aslay pengine anaweza kaenda Konde Gang au WCB, wakawa na mawili. Ushaona. Lakini tukaja tukamuona Harmonize, na vile Harmonize tena akaa yupo na gari anaimba nyimbo yake Aslay, ya watu kabisa ndio wakajua Aslay yupo Konde Gang au vipi? Lakini tukaja tunakuta Aslay amerudi na hajatambulishwa kwenye lebo yoyote kati ya hizo mbili, na akafanya ngoma na Harmonize, na tunaona saizi anataka aje na ujio mpya, akatoa ngoma mbili tatu hapo. Amejipanga, ni msanii ambaye ana kipaji na mashabiki zake walikuwa wanamsubiri kwa muda mrefu, walikuwa wanajiuliza Aslay yuko wapi, yuko wapi? Sasa hivi amerudi na itakuwa safi sana.
Wewe unadhani kwa msanii huyu kuhusishwa na lebo hizi mbili kwamba hatihati za kwenda, iza ni lebo yenyewe imeshindwana na huyo msanii kutokana na talent aliyokuwa nao na jina alikuwa nalo toka yuko kijana mdogo, au pengine kuna mambo tu yale ya kuzusha?
Hapo inaweza ikawa kuna mambo ya kuzusha, lakini pia inaweza ikawa na kushindwana labda niseme, au pengine mtu anataka akamhitaji ila hana kumlipa, ushaona. Lisemalo lipo sometime, muda mwingi sana lisemalo lipo. Huwezi jua tu huyo mtu wa kwanza kuzusha alilipateje au vipi. Pengine kweli ni amezusha tu, amekaa tu amefikiria, ameamua tu azushe, ama ni kitu ambacho kilitaka kifanyike ila kimeshindikana. Yeah.
Lakini pia kumetokea tena na watu ambao wanakuambia ukubwa wa Aslay sasa hivi sio kama ule wa zamani. Pengine una lipi la kuongelea kuhusiana na swala hilo la ukubwa wa Aslay sio kama na zamani?
Unaweza ukawa ni usiwe mkubwa kwamba ile kuzungumziwa sana yani kwa ukubwa huo kwa kipindi hiki, kwa sababu ushaona, lakini ukawa ni mkubwa kwa kipaji. Kwa hiyo mimi sioni chochote pa, kwa sababu mimi naona ana kipaji kikubwa.
Kipaji kinamlinda.
Sasa sijajua ukubwa gani ambao watu wanaosemea, ukubwa wa jina kuzungumziwa au ana ukubwa wa kipaji. Yeah.
Anakuambia ukubwa, yani Mbosso yani alikuwa amfikii kabisa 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 Aslay, lakini sasa hivi tunaona Mbosso ndio kama watu wanasema Mbosso yuko juu kuliko Aslay. Is that true?
Sasa Mbosso anatoa nyimbo, Aslay alikuwa kimya, ushaona. Ndio anarudi. Wewe umeona ujio wake tu. Amerudi tu watu wamempokea, ushaona. Kwa hiyo ni msanii ambaye yupo na Mbosso naye anafanya vizuri. Lakini hawa ni wasanii wote ambao ni wakali, na ukiangalia wote walikuwa katika kundi moja na ni wasanii ambao walikuwa wapendwa sana. Yeah.
Haya basi, mimi nikushukuru bwana JR ni kwa machache hayo, lakini I hope mtu ambaye alikuwa yuko na sisi toka pale mwanzo amepata mawili matatu juu ya habari hii ya inayomhusu huyu msanii kipenzi cha wengi kutoka hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Isiaka, anaweza kasema Aslay mwenyewe, Baba Moza. Haya bwana, ni muda wako sasa, tunakuachia wewe mdau wetu wa kucomment chochote hapo kwenye hii habari. Usiondoke bila kucomment kama ni kweli unatukubali Fetty Media. Si Fetty Media wazi kabisa tunakupenda, tunakupenda muda wote. Kwa hiyo show love ni kucomment about this habari tukusogezea hapa ya msanii huyu Aslay. Ulikuwa na mimi Mr. Paul na ndugu yangu hapa JR Austin. Tunakupenda sana. Tukutane siku nyingine au mara nyingine kwa habari nyingine. Fetty Media, better for life. Asante.